Bwana mambo vipi? Kwa Nyago Man Beberu Bembe Boy aka Eko Mbwa Mabwe. Bwana, siku hizi nimebadilisha jina, sasa hivi naitwa Mwana wa Fizi. Mwana wa Fizi ni nini? Hilo ni jina ambalo nimejipa kwa sababu mimi ni kijana toka Fizi. Kwa kikubwa wewe ndugu yangu mpenzi wa vitu vya Kirubi Soshi, shabiki wa Grand Music, Tigers, G2 mpaka The Star Girl. Sema CEO wa Kirubi Soshi, hivi karibuni natambulisha EP yangu ambayo inaitwa Mwana wa Fizi. Mwana wa Fizi ni nini? Jiandae kuja kujua kwetu Fizi kuna nini, watu wanaishije, watu wanakosa nini. Kwa hiyo nitafungua vitu vingi sana. Kwa hiyo tarehe 30 mwezi wa 6 ndio itakuwa bab kubwa, kutokuwa sherehe ambayo itatokea na haitowahi kuja kutokea tena. Kwa hiyo Kirubi Soshi, Babel Outfield, Babel Company tumeandaa tukio kubwa tarehe 30. Kwa hiyo kikubwa ni wewe bana, hapa mimi na karatasi ya kadi ya mchango. Hii ni kadi ya mchango. Hii bado ni kadi ya mchango bana. Kwa Kifaransa wanasema kama faire part. Kama nimekosea, kama ndio hivyo mtajua, maana mimi sijasoma. Kwa hiyo kikubwa hapa, hii ndio kadi ya mchango. Hii kadi ya mchango tunakuomba wewe ndugu yetu, mshabiki wa Nyagomeni, kutoa support yako ya hizi hela ambazo zimetajwa huko mbele. Kwa hiyo kuna kiasi kidogo au kikubwa unaweza kutuchangiza ili shughuli yetu iwe kubwa. Kwa hiyo kikubwa bwana, fuata namba fulani, hizi namba hapa nitakazozitaja hapa usipigie ili upate kadi yako mapema, au ufike hapa kwenye Babel, kadi zote ziko hapa. Ukifika hapa kwenye Babel watakupa kadi unayotaka ili uwe na sisi kwenye shughuli yetu. Kwa hiyo kikubwa tu ndugu yangu ni wewe kufuata kupiga namba, unapiga namba ya mkurugenzi OG ni 0748003876. Hizo ndo namba za ofisi, hizo ndo namba za mkurugenzi. Kwa hiyo mpigie jamaa hapo upate kadi yako mapema ili uwe nasi tarehe 30 mwezi wa 6 U Center. Den. Kwa hiyo shughuli ni kubwa, Mwana wa Fizi EP inakuja, Beberu Bembe Boy Kingi.
Asante sana kwa kuipokea Alobo Vibes TV. Mimi naitwa Mshambenga na aliyoko mbele yako hapo ni mzee mzima Nyago aka Beberu Kenge. Ana majina mengi na tutakubonga naye maswali mawili matatu manne matano. Baba ni aje?
Shari bro.
Kama kaa.
Namshukuru Mungu.
Chill sana home.
Yeah, si unajua tena.
Leo hujaingia studio.
Ndio nataka niingie.
Baadaye.
Yeah.
Hivi kwa sasa tutarajie mambo mangapi kutoka kwa Beberu kwa wale ambao walikuwa hawajafahamu zaidi sana?
Kwa sasa hivi nadhani kwamba wenyewe matarajio wanajua kwamba nini wanatakiwa kitarajie, na EP yangu hivi karibuni itakuwa out, nitaiachia, na uzinduzi wenyewe ni tarehe 30 mwezi wa 6. Nafikiri hiyo siku ndio itakuwa kila kitu. Kwa hiyo kikubwa tu ni watu wajiandae, tarehe 30 itakuwa ni tukio kubwa sana ambayo haijawahi kutokea hapa kwetu. Sitaki kujisifia sana. Jamii nataka niwaoneshe vitendo tu. Lakini tu kikubwa tu wajiandae. Yes.
Komboa Mabwe ni moja ya track ambayo imeweza kupokelewa kwa ukubwa sana. Wewe unahisi ni kwa nini ile track imepenya sana na kwenda viral kuliko Sitaki?
Kwanza watu walitamani mimi kufanya mwenyewe, na nilipofanya mwenyewe tena nilikuwa kazi ni kubwa, kazi imepangiliwa, na kikubwa tena nilileta ladha ile ile ya Grand Music. Ina maana sikuwaletea ladha yangu, ila kwenye EP yangu ndo kuna ladha zangu sasa mimi mwenyewe. Unajua kwamba kuna ile mimi nijitafute na kuna ile kundi jitafute. Ina maana kwenye ile kwamba nilichukua ladha za Grand Music, kwa sababu Grand Music utengenezaji wa pale ladha zetu huwaga ni mimi na Angerula ndio ambao wanasimamia ladha za Grand Music. Kwa hiyo Angerula anaweza kutengeneza ngoma kama ile kwa sababu ni ladha zetu. Kwa hiyo na mimi nikatengeneza kama ile fresh na tukashare na wanangu wa Kirui. Kazi ikawa kubwa na video director Spy akafanya ukubwa, ngoma ikawa kubwa zaidi. Yes.
Labda kwa haraka sana EP yetu sasa hivi inaweza ikawa itachukua magoma mangapi?
EP siwezi nikaweka wazi kwa sababu bado sijaanza kuchagua ngoma, maana ngoma ni nyingi lakini sijaanza kuzichagua kwamba hii inafaa, hii haifai. Bado nikichagua sasa ndo nitaweza kuambia watu bana ziko track kadhaa au ziko track ngapi. Lakini kwa sasa hivi bado sijawa na mtu wa kuambia kwamba ni track ngapi.
Na labda mpaka sasa tupo kwenye asilimia ngapi za uandaji wa EP sasa hivi? Maana tushaanza kuona kadi, jina, nini na nini. Labda kwa sasa hivi tupo kwenye asilimia ngapi za uandaji wetu?
Kazi zangu zinabaki tu kwenye mixing, lakini maproducer, maana nimefanya maproducer wengi hapa kwetu, kasoro producer moja tu say ndo kuna kazi nataka nifikirie kufanya naye lakini bado, lakini maproducer wote hapa nimefanya nao kazi, na wale wengine tofauti na Alex Sound washanipa kazi zao. Ina maana kazi za Alex ndo nyingi ambazo bado sijachukua, kwa hiyo ndo nataka nikazichukue, maana ni mixing tu. Kwa hiyo kishachukua ndo tunakaa chini na bodi yangu tunaangalia ipi inatakiwa ingie kwenye EP na ipi haitakiwi. Tukishamaliza ndo nitakuwa naambia watu, lakini asilimia kubwa ngoma ishakuwa tayari.
Ngoma ishakuwa tayari.
Yes.
Ulionekana pia Jumapili ya wazee wazima ya Talent Music pale kipindi wanazindua Ultrasound. Lakini katika kupita pita pale nilifanikiwa kufanya na wewe angalau kwa dakika moja hivi tukaongea mawili matatu. Matarajio yako yalikuwa ni kwamba track EP ile itafanya ukubwa.
Lakini naamini mpaka sasa hivi umeshaipitia kwa sana. Ni track gani ambayo tayari pale ushalivulia kofia?
Pale kuna track moja wao nilikubali. Track ambayo nilikubali ni sijui ni Uongo. Uongo kwa sababu ni ngoma vibe na mimi napendaga vitu vya vibe na tena mapiano yenyewe wameseti vizuri. Japokuwa tusiwe wanafiki, ile kazi ni kubwa. Lakini track zingine zina ile halisia yao. Unajua kama wamevaa uhalisia wao, mimi mtu akivaa uhalisia wake sana huwaga siipendi. Na ndio maana nimekuambia kwamba kwenye EP yangu mimi nitakuja mabadiliko ya mimi kama mimi, kwa sababu watu hawajajua ala zangu ni ipi. Kwa hiyo nitawaletea ladha yangu mimi Nyago. Kwa hiyo nikiwaletea ladha yangu nafikiri ndio hapo watu watajua Nyago amebadilika kipi na nini. Kwa hiyo na wao ningeomba wangebadilika ili watu waelewe sasa wamefanya kitu. Unajua EP ni mabadiliko. Na ndio maana Diamond tulimkuta kazi zake nyingi kwenye EP yake ilikuwa imebadilika. Yaani alikuwa mtu amebadilika. Ndo kazi, ndo msanii kwamba ukiwa unaandaa kitu unatakiwa uwe na mabadiliko, sio watu wa kuzoea sehemu ile. Na ndio maana nimependa ile kazi yao mapiano ile ya Uongo sababu walibadilika. Yes. Kikubwa tu Uongo ndo nimekubali kwenye EP yao.
Kitaa kinadai kwamba mpaka sasa wasanii wengi wapo chini ya kiwango. Tukizungukia kwenye matakwimu kule YouTube tunakuta sasa hivi huwezi ukakuta tena 100,000 ya K pale ya watazamaji. Lakini unaweza ukakuta kuna watazamaji tu 10K, unakuta 12, 13, 20, 36. Why mwaka huu watu wapo chini ya kiwango?
Hizi ndio views zetu za kweli. Yes. Yaani hapa ndo tuko kwenye kiwango chetu. Kwa sababu hata ukiangalia Grand Music ni hivyo hivyo bro, utakuta Grand Music tunafika 300,000. Lakini tuna jina kubwa hapa kwetu. Kwa hiyo hizo ndo views zetu za kweli. Usidanganywe na mtu yoyote. Views zetu za kweli zinatakiwa ziishie kwenye 100,000. Zikipita sana hiyo kazi hiyo imefanya makubwa kama Igwagude ndio inapita. Lakini isipofanya makubwa kama Igwagude haiwezi kapita. Ina maana inaishia kwenye 100,000 na 150,000 na kushuka huko, haitaendelea kupita hapo, na ndo kazi ambayo ni ya kawaida. Lakini sasa hivi tulikuwa tunaosha na nyingine inataka kuingia kwenye 400,000 bro. Kwa hiyo unajikuta kwamba Kusa ana mashabiki sana wengi East Africa namjua, lakini hatizamo kama sisi tunavyotizama. Mabantu wamechia EP yao bro. Wewe unaona views zao za kawaida. Kwa nini sasa sisi wa hapa tu tunaangaliwa sana kuliko hata mabantu ambao sisi hata yani tuseme mkoa mmoja tu wa Tanzania au tujui. Unaona?
Ni hapa hapa nyumbani.
Sasa unajikuta kwamba tunaangaliwa sana. Kwa hiyo hizi hapa ndio views zetu za kweli. Na hata hizi zenyewe msituamini sana. Yes, msiwaamini sio mimi because msiwaamini wao kwa mimi waga na real views na nafanya kitu ambacho tunakijua. Naangalia kwamba mawe bro, haina zile views za kwetu kwamba hamna. Kitu kiwe na uhakika. Unaweza kuangalia video leo ukakuta iko kwenye K ngapi. Na tena unajikuta hapa ni uhalisia wake. Lakini unajikuta kwamba leo ulikuta iko 10, kesho 20. Ah bro. Kwa hiyo kikubwa tuseme hata kama mtu anatizamwa sana, watu wanatudanganya, na ndio maana wasanii wengi tulishuka, walishuka kwa sababu gani? Walikuwa wanadanganya mashabiki zao. Ndio kikubwa. Kwa hiyo kikubwa sisi tunapambana, sisi tulikuwa na mashabiki wa kuwadanganya, ndio maana tunazidi kudumu. Ndio maana mimi Nyago waga sishuki kwa sababu gani? Nafanya kitu ambacho nakielewa nafanya nini. Wasanii wengi wanadanganya, na hizi ndio views zetu za kweli, ndio kikubwa nitakachokishia hapo. Hizi ndio views zetu za kweli. Hatuna tofauti na hapa. Yes.
Sio roboti tena.
Hizi ni za kweli, lakini kuna wengine anaweza kapiga bro. Maana mi kuna stack tuliposti na zaidi zilikuwa True Music aliachia, Grand Music ile nyingine ya uongo uongo ikaachia, sisi tukaachia, sisi tukatizamwa. Wakaona sisi tunawapita, wakaenda kuboost. Walivyo boost wakashuka. Kwa hiyo sasa hivi ile kazi bro kwenye kama nadhani kwenye siku moja ilikuwa kama 12 views. Lakini sasa hivi wako kwenye 20 bro. Sasa imagine hapo kuna nini? Kwa hiyo tulikuwa tunadanganywa kila siku. Grand Music ile nyingine ile ninajua kwa real kwa sababu pale tulikuwa tunafanya kazi sisi. Ile ni real yao, ile ni views zao za kweli. Ndio maana walishia pale. Na maana wanastahili kubishia tu pale. Lakini sisi tunaendelea kwa sababu hoja yetu ilikuwa kubwa kuliko vitu watu walivyofanya pale. Kwa hiyo kikubwa tu watu wanaendelea tu kudanganya. Lakini sasa hivi wanasikia aibu kwa kazi gani sasa kuiboost? Lakini walikuwa na boost zamani, unakuta na utenda ni kazi kubwa kweli inapigwa mtaani. Wanaona wa boost. Mbona si bilo mbili pigwa sana lakini hatukuboost. Tuliona ile inastahili ifanye vyote ishie Sola mwana. Sasa Koro inazidi Sola mwana views YouTube. Sasa angalia ukubwa wa Koro na angalia ukubwa wa Sola mwana. Na muda ambao anaye kwamba huyu ametoka kwenye muda fulani na huyu ana muda fulani. Bro, Koro ina 100,000 kama na sina na 50 kama na ngapi. Alafu Grand Music Sola mwana ina iko kwenye 20 na ngapi. Zile ndo views zetu za kweli, zile Sola mwana ndo views zetu za kweli. Kwa kweli Koro ilikuwa ngoma kubwa, kazi kubwa, lakini haitakiwi kutizamwa vile bro. Kuna wasanii wakubwa Tanzania watizamwe vile, mabantu wanaipita tena mabantu na ngoma zinaiti. Lakini views haziendi kama wakina Diamond. Kwa hiyo tu tunaelewa sisi ni wakina nani na tunatakiwa tuishie sehemu gani. Lakini tukiwa tuna zile kazi za kuwadanganya watu kwa ukubwa wetu hapa bado, na ndio maana wanalewaga sifa, anakuwa na mtoke sasa hapo kambini, mshakaa sana kambini mwende. Bro, mimi sitokagi huko bro. Na nikitoka huko naenda kwenye business zangu narudi, sina hata video, sina ngoma yoyote, na nikija hapa napiga huko kwenye vumbi tena video inakuwa kubwa kuliko video zao.
Kwa kubwa.
Nyago ni mtu ambaye anafanya mambo mengi sana makubwa, na viewers, tukidai kuhusu lazima la viewers, ni mtu ambaye hajawahi kuboost. Lakini channel yako, I mean channel ya Grand Music for Life, ni channel ambayo ina muda lakini ilikuja kufanya makubwa. Why uliamua kuchukua channel ya zamani na sio channel mpya?
Ile ilikuwa channel ya akiba bro. Hata channel yangu ya Nyago ilikuwa channel ya akiba. Ile channel niliacha kuifuatilia sana kwa sababu baada ya kupigwa vita nikaiacha, ilikuwa kwenye subscribe 200. Kama sijakosea nikaacha naye. Lakini ilikuwa ile channel ilikuwa inaitwa Kirubi Soshi. Ina maana kwamba ni ya akiba. Najua kwamba katika kundi zangu kuna moja tu wataleta uzinguzi mimi kwa mimi najua Wabembe. Nilikuwa naangalia video clip nini na nini, inapata subscribe kidogo kidogo, kwa hiyo naikuza. Ndio nilivyokuwa. Unaona? Baada sasa hapo nikaja kuona watu shazinguliwa. Ngoja tuanze tena na ile channel yetu ambayo tulikuwa na. Ndio kama channel yangu sasa hivi ni akiba. Je, sasa hivi nisingekuwa na channel yangu bro, singekuwa kama naanza upya sasa hivi. Kwa hiyo ningekuwa nina kipengele kikubwa cha kutafuta tena mashabiki. Lakini kwa sababu mashabiki nikutana nao, ni kwenda tu kuwekea tu kazi wenyewe wanafuata. Kwa hiyo kikubwa ile channel ilifanya makubwa kwa sababu gani? Kwanza tulikutana tunaiandaa, ina maana ni akiba. Kwa hiyo watu kumbe huku ngoja kaenda kutusupport. Kufanya makubwa bro, mimi namshukuru Mungu kwa sababu Wabembe waga wanatuelewa na wanapenda kutusupport. Yes.
Labda ukubwa wa msanii kwa sasa unaendana na lipi, kuachia EP ama kwenda kwenye single? Maana EP zimekuwa tatu mpaka sasa na tuna albamu moja kwa mwaka huu. Tuna albamu ya Brother P, alafu tuna EP ya Fighter, alafu pia tuna EP ya Talent Music na soon kuna EP yako pia inakuja. Why wasanii wengi wameamua kuingia kwenye EP? Wewe unahisi ukubwa wao ni upi hapa?
Kwanza niseme kwamba wengi wamekurupuka. Niseme kama Fighter amekurupuka, japokuwa kwamba amefanya kitu kimekuwa kikubwa. EP yake ni kubwa kwa sababu mna msanii mkubwa Dogo Zuu mle ndani. Na pia alifanya, pia ndo anastahili kufanya kwa sababu pia ana muda mrefu sana kwenye game. Yes. Wakina Diamond bro hadi sasa hivi huwezi kuamini kama ana albamu moja kama sijakosea na EP moja tu. Ndo Diamond ana miaka mingi sana kwenye game. Lakini msanii kama Fighter kuachia EP mimi sijapenda. Kwa sababu unatakiwa kwanza ujitafute, ukishajipata ndio unaachia kitu chako. Kwa sababu mimi hapa nishajipata. Yes, natakiwa sasa niwaletee watu kwa sababu na muda na jina langu ni kubwa. Kwa hiyo najua tu watu wataelewa kitu Nyago nitakachokifanya. Sasa ile ukurupukaji, yani unakurupuka alafu unajua Zuchu aliachia EP, Macvoice akaachia EP. Kwa sababu gani? Wale watu ambao wamewabeba ni wakubwa kuliko hata wanavyofikiri. Kwa hata akiwaachilia tu wafanye kitu hata watu watakielewa kwa sababu gani wamebebwa na watu wakuu. Ndio inavyokuwaga msanii. Lakini Fighter hana mtu yote anambeba, aliyekuwa anambeba ni kaka yake, na kaka yake akumfikisha kwenye yale alikuwa anataka, yeye akatoka bado kaka yake hajamfikisha. Ina maana tukisema na Talent Music kwa kina Rock Nation na nani na Special ni vizuri, lakini sio mbaya, lakini sijapenda. Ina maana kwamba hajafikia kwenye vigezo. Ina maana unatakiwa ufikie kwenye vigezo ndio uachie kitu. Ndio maana kipindi True Music wanajitafuta wakaachia EP, walijiangalia wenyewe EP kwenda sehemu yoyote. Kwa sababu gani? Bado wanajitafuta wakaja kuachia EP. Kwa hiyo bado kama unajitafuta endelea kujitafuta, ukishajipata ndio uachie kitu. Kwa hiyo mimi nishajipata pia nishajipata, tuseme tunatafuta, lakini na wenyewe sio mbaya. Unajua mtu unaweza ukafanya kwa maamuzi yako sio mbaya. Nimempa ukubwa Fighter. Nimempa kubwa, kwa hiyo idea yake imekuwa kubwa, lakini mimi kwa alivyoanza kunipa, kwa nini udogo anaachia EP kwa timu bado, lakini alikuja kuachia ikawa kubwa, kila sehemu ngoma zake zinapigwa. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu kitu chake kilikuwa kikubwa na ikawa tofauti na nilivyofikiria. Na kingine EP yangu mimi, ukubwa wa msanii sio kwenye EP. Na hata mimi sisemi kwa sababu nafanya EP ndio nakuwa mkubwa, hamna. Ila mimi nataka tu nifanye, mimi ni mtu ambaye na malengo sana. Kwenye hizi kazi ambazo nitakazoziachia zina ukubwa wake. Na wewe unaweza ukawa usielewe, mtu mwingine akaelewa, lakini kija kufanya remix wewe ukaelewa. Kwa hiyo vina vitu vingi ambavyo nimeviandaa kwenye ile EP. Kwa hiyo ni nataka tu ndugu zangu tu waipokee, lakini ukubwa wangu sio kwenye EP kwa sababu nimeachia single ya Mama Mabwe imefanya vizuri. Ina maana tu kazi zipo nyingi nzuri. Nafikiri pia atafanya single zake na zitafanya vizuri. Ina maana kwamba sio ukubwa kwamba ni kwenye EP. Ina maana wote wamesimama tu ni wako vizuri, lakini wanafanya kwa sababu ile kwamba unajua ngoma zikiwa sana kapuni unatakiwa sasa uziunganishe ili ufanye kazi kubwa. Yes, nafikiri ndio hivyo.
Labda vigezo gani wewe unahisi kwamba wangevikidhi aidha wangevifikia wangekuwa tayari wamefanya vitu vikubwa?
Unajua kwa nini EP zao zinakuwa na zimetoka lakini zinakuwa na ule ukubwa tena zinapoteza ukubwa? Kwa sababu gani? Walifanya kwa muda mchache, hawakuwa na maandalizi ya muda mrefu. Na maana mimi mpaka niachie vitu vyangu hivi na maandalizi ya muda mrefu sana. Ina maana ule muda wangu ndio utanifanya kitu changu kiwe kubwa. Kwanza nafanya hata nikienda kurekodi kazi naenda na umakini. Je, hii kazi kweli hii? Nauliza watu zaidi hata 10 bro. Hii kazi ni kubwa eh. Watu wananiambia hii ukifanya hivi inakuwa. Sasa wewe unajikuta wewe msanii EP yake na wiki moja. EP inakuja wiki hapo mangoma yanaenda studio anaenda kufanya, na maana haikuwa na uandalizi mkubwa, hajaandaa, hana watu wa kumshauri. Sasa ndio maana kazi zinakuwa hazina ukubwa, lakini sisemi kujisifia sana. Mimi najua tu Mungu atanisaidia na kazi zangu zitakuwa kubwa. Kwa sababu gani? Nimekaa muda mrefu naziandaa.
Okay, ulishiriki matukio yote matatu.
Niseme albamu, EP, ulishiriki yote matukio matatu. Kama wewe ni mambo gani ambayo ulijifunza pale ndani katika matukio yote haya? Ni mambo gani ambayo ulijifunza mle ili na sisi tusije tukaangalia tukasema amesema anakuja kitu tofauti, tukaja tukakutana na yale yale ambayo tunakuja kuyaona.
Kwanza kikubwa watu walikuwa na dharau kitu ambacho naenda kukiona. Ndio kitu ambacho nilianza kujifunza, na maana watu walikuwa wanategemea itakuwa hivyo, kinaruki wakiandaa itakuwa hivi, Pibo akifanya itakuwa ni hivi. Lakini watu walivyofika walikuwa wanasema sasa kuna nini? Yaani kile kitu ndo mimi nitakachokivunja katika watu. Ina maana kwamba wewe hata kama hujachukua kadi, unaona tu maandalizi ya wiki moja mbeleni huko, unasema udogo mbona kama anakuja kuua watu. Kwa hiyo kikubwa kwanza nitafanya kile yule mtu ambaye atachukua kadi asichukie. Maana atafurahia kile kitu ambacho anaenda kukiona pale. Ndio kikubwa ambacho nitakitoa kwanza, maana watu wengi walikereka sana. Wanakuwa mnaandaa mna perform kule, lakini watu hii pia ni ishakuwa hivyo, ona jinsi tulivyokuja kukuta. Maana kingine ni kutokutanisha mashabiki zangu na wasanii wenzangu. Sisi tulikuwa tumewekwa kwenye viti vya mashabiki, na sisi tuko pale kwenye mashabiki. Hicho kingine kiwalikosea sana, kwa sababu mimi ni msanii, huwezi kwenda ukaniweka na shabiki wako hiyo sehemu moja naye. Kwa pale alikosea. Kwa hiyo vitu mimi nitavivunja, nitampa mtu heshima yake. Kama ni shabiki akae kwenye heshima yake ya ushabiki. Kama ni msanii akae kwenye heshima yake, kama ni mgeni rasmi hivyo hivyo bro, ndio utakavyofanya. Kwa hiyo kikubwa kwamba EP yangu na EP zao haziwezi zikaendana na watu. Kwanza matukio yangu tu huwaga hayaendani na mtu yoyote hapa. Kwa hiyo kikubwa tu maandalizi yangu mimi ni makubwa, nasema tu watu wajiandae. Lakini kikubwa ambacho nitakachokifanya sitowapa kila mtu, kwa sababu ni mtu anachukua hamna. Mimi nataka kwenye EP yangu kuja Wanyamwezi. Hauwezi ukaja kwenye EP yangu umevaa ndala bro, unanikosea. Njoo umevaa vizuri. Na mimi bro ukija vibaya mimi nitawaambia hata watu ambao wamewalika bro, huyu amekuja vibaya. Aje amependeza uje Kinyamwezi bro. Ukichukua kadi yangu, jiandae uje Kinyamwezi, nunua raba nzuri, nguo nzuri, ili uje umependeza. Sio unakuja tu kwenye EP ya Nyago alafu umekuja kiboya boya. Bro utanizingua mimi. Kwa tarehe 30 ni ya Wanyamwezi.
Tunakuja kukausha duka la Babeli au sio?
Yaani Babeli sasa hivi tunataka tuingize mzigo mpya ili mkutane kwamba mzigo ushakuwepo. Kwa sababu hapa tulikuwa tumesitisha kuchukua mzigo kwa sababu gani? Mkurugenzi wa duka alikuwa ametoka kidogo na sasa hivi asharudi. Kwa hiyo kubwa sasa hivi anataka tena arudi ili akachukua mzigo uje kwa sababu ya watu. Kwa hiyo mjiandae kuja kuchukua mzigo kwenye Babel na uje Kinyamwezi. TV zote hata wewe unamuona hapa naongea naye atakuja Kinyamwezi. Kwa hiyo kila mtu mle atakuwa ni Kinyamwezi, mtu amewaka. Sio unakuja na ndala bro. Nafikiri kwa hiyo ndio hivyo 30 watu wataenjoy sana.
Labda jina ambalo litakwenda na EP yetu Mwana wa Fizi. Why jina kama na hili kaka?
Abembe to the world, mimi ni Mbembe na lazima nitambulishe kwetu. Ina maana mwana wa Fizi nataka niwaoneshe watu raha ya Fizi iko wapi na Fizi tukoje. Yes, nitaenda hadi nyumbani kutembelea watu. Yes.
Labda lini nyumbani?
Nafikiri mwezi wa 7 mwezi wa 8 lazima niingie Fizi.
Okay, swali moja la kizushi ambalo tunataka tufunge nalo chapo. Bimdada wetu za shemeji yetu pale Shani kwa kimya sana. Vipi kwenye EP tutamuona?
Ya Shani ana ngoma kwenye EP, hiyo ni zawadi ambayo itakuwa kwenye EP. Na tena nasemaje? Nasemaje? Shani ni mjamzito. Kwa mjiandae na hiyo ngoma inakuja wanangu. Ngoma inakuja Shani ambayo ni nataka niwaambie kwamba kwa maana alikuwa kimya, mlikuwa mjui kama Shani yuko na nini. Kwa hivyo karibuni nataka niwaletee ngoma ambayo nitawaambia kwamba Shani sasa hivi kapata ujauzito. Wale mlikuwa mnasema eti hatopata ujauzito, eti hata nizalia. Shani kashakuwa mjamzito. Tuone mtasema nini.
Kwa sasa hivi tunatarajia kibebi lini?
Kibebi mwezi wa 8, mwezi wa 7, lakini sasa ni mtu ambaye ana safari. Sije tukasema mwezi wa 8 wakaja wakapata safari wakaondoka. Ni mtu ambaye anasubiria vitu vya Marekani. Kwa lolote lile tunaweza kumpatia, tukampata kibebe humu au tukampatia kule. Yote Mungu ndo anayepanga.
Okay, maswali ambayo nayakumbuka, maswali mawili ambayo nimekuuliza mwanzo wa interview.
Kwanza umeniuliza mwana Fizi ina maana gani na kwa nini nichukue mwana wa Fizi? Yes, swali la pili uliniuliza kwamba uwe na mapokezi makubwa ili itokana na nini? Yes, nafikiri ni kama hivyo.
Nyago ni mtu ambaye yuko genius sana kwa kukariri vitu ambavyo anaulizwa on top on the time. Lakini kipindi la kuja tulikuwa tuna chat na tukawa tunapigiana simu. Labda unaweza ukaniambia kifupi. Sawa, unifungulie hili neno SMS, SMS. Maana tulichat alafu pia tukabonga kwa simu. So mimi nauliza ile SMS, kile kirefu cha S na M na S. Hii ni moja zawadi kubwa sana kwa Nyago. Leo tufungulie hii kitu na akishindwa basi tabidi drop comment hapo kati, au sio?
Kwanza unajua Nyago ni mjanja, lakini wajanja wengi waga hatuwezi kufungua vitu hivyo. Ina maana tutakuwa na ujanja wa kuongea tu, lakini kufungua hatuwezi. Kwa hiyo kikubwa wanangu nimewafilisha wajanja wote, mimi leo nimewafilisha. Sijui maana hiyo dude.
Kwa mara ya kwanza Nyago anafeli mbele ya Mshambenga, au sio?
Yeah, leo nimefeli. Leo nimekubali wajanja leo tumefeli.
SMS kirefu chake ni short message service.
Basi nitakariri leo lakini bado maana Kiingereza mimi basi kwa kinanitoka sana. Yeah, labda ingekuwa kwa Kiswahili ningeelewa.
Kwa Kiswahili ungeelewa.
Yes, lakini kwa Kiingereza imenitoka.
Rununu kwa Kiswahili, kwa lugha geni tunahitaji.
Rununu. Rununu ni Kiswahili ni nini?
Rununu ni Kiswahili, lakini tunazoea kuitaja kwa lugha ya hapa nyumbani kawaida. Lakini rununu kwa lugha fasaha, rununu ina jina lake ambalo ni tofauti na hapa tunapoitaga hapa nyumbani. So nafikiri rununu tayari ninayo mkononi hapo. Unaweza kaniambia rununu nini?
Leo umeniweza, leo umeniweza, leo umeniweza, nakubali.
Shout out sana kwa wewe ambao ulikuwa pamoja nami mwanzo mwisho. Nilikuwa na Nyago Beberu, tumepiga mengi sana, amezungumza mengi kuhusiana na EP. So stay tuned kwa sababu ya hiyo EP inayokuja. Mimi mwenyewe bwana lazima Babel ihusike kunivisha. So timu nzima ya Alobo Foundation tutakuwepo na tutakuwepo live bila chenga. Utapata matukio yote mubashara.
Nitashukuru sana wakiweka live. Kama mtakuja mmejiandaa iwe live tu watu wawe na enjoy na show live. Nitapendeza. Kwa hiyo mwana Fizi nitaonesha mwana Fizi, watoto wa Fizi tukoje, Fizi kwetu kukoje. Kwa hiyo kikubwa tu mjiandae kuja kuenjoy. Mimi nawaletea vitu ambavyo nakuja kuwafungulia. Tunafungua dunia, Bembe to the world, yes.
Rununu ni simu. Isaac telephone. Bye bye. Nyuma ya kamera alikuwa mzee mzima cha upole 121. Shout out sana kwa Msakatonge OG, lakini pia shout out kwa 44411. Lakini pia mzee mzima pale ananiambia dakika zimeisha. Stay tuned, subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari mukide.